Okay guys, how are you? Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa kama kawaida tunaendelea na kozi zetu. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na mambo ya uwekezaji. Yes, mambo ya uwekezaji. Oh, this is good. Aya. Kwa hiyo uwekezaji ni nini sasa? Uwekezaji ni kitendo cha kuwekeza pesa, mali, au muda katika kitu ambacho kinatarajiwa kuleta faida katika siku zijazo. Sometimes inaletaga hasara, lakini matarajio ni haya. Ni njia ya kujenga utajiri na kufikia malengo yako. Kwa hiyo kama tunavyoona kwenye hii definition, kwenye haya maelezo kwamba uwekezaji ni ile kitendo kile cha kuwekeza pesa yako, muda wako au mali yako. Kwa hiyo mtu anaweza akawekeza muda kwa mfano kwenye elimu, pesa nayo kwenye elimu vile vile. Au akawekeza mali, baba ameuza ng'ombe kwa ajili ya kumpeleka mtoto wake akasome, au kapewa mtaji wa mashamba, au kapewa mtaji wa fedha kuanzisha biashara na vitu kama hivyo. Ndio maana ya uwekezaji. Nice, tunaelewana. Kwa hiyo sababu za kuwekeza. Kitu cha kwanza, watu wanawekeza kwa ajili gani? Watu wanawekeza mara nyingi kukuza mtaji. Cha pili, kulinda pesa, kwa sababu thamani ya pesa mara nyingi huwa inapungua. Kuna kozi moja nzuri sana huwa napenda watu kuwaambia waingie, inaitwa uwekezaji na UTT AMIS Tanzania. Kwa hiyo nimeelezea kuhusiana na mambo ya kulinda pesa yako, thamani na mfumuko wa bei. Kufikia malengo, mfano kuna mtu mwingine anataka uwekezaji na malengo ya kuoa, kuolewa, kujenga nyumba, kununua gari, ndio ya malengo yako, au kujitegemea. Unaona? Hapo tunazungumzia uhuru wa kifedha. Kwa hiyo unaweza kuwekeza kwa ajili ya kupata uhuru wa kifedha, na sometimes mara nyingine inachukua muda mrefu na muda mwingine inachukua muda mfupi. Sawa guys, vyote hivi vinategemea kulingana na kitu gani ambacho wewe unakitarajia kutoka kwa uwekezaji wako. Kwa kuna aina mbalimbali za uwekezaji. Kuna uwekezaji katika mali isiyohamishika ambao tunaita real estate. Kuna hisa, stock market, kuna uwekezaji katika dhamana. Kwa hapa hii ni kama ile dhamana ya serikali. Kwa hiyo zipo nyingi. Mali isiyohamishika kuna real estate, kuna hisa, kuna wengine wanawekeza kwenye cryptocurrency, wengine wanawekeza kwenye hizo bonds za serikali, kuna UTT. Kwa hapo wameweka baadhi, lakini kuna aina nyingi sana za uwekezaji. Sehemu nzuri za kuwekeza. Kwa hiyo kwenye hii hapa kuna vitu tofauti tofauti. Umeona? Hapa kuna uwekezaji wa teknolojia, kama tunavyojua teknolojia, kuna makampuni mengi sana ya teknolojia ambayo yanakuja. Watu wanawekaga hela zao huko. Kwa hiyo kuna hizi startups ambazo nimeziandika mimi kwenye kitabu cha Njia Moja za kutengeneza bilioni 1, una uwezo wa kwenda kwenye venture capitalist VC. Kuna private equity, kuna vitu kama hivyo. Kuna sekta ya afya kwenye baadhi ya makampuni ambayo yanatengeneza dawa, kuna baadhi ya madawa watu wanawekeza. Kwa hiyo kuna sehemu tofauti tofauti. Kuna sekta ya nishati, hapa tunazungumzia makampuni ya nishati kwa mfano Exxon, kuna BP, kuna Shell hizo. Na sekta ya chakula, kwa hiyo makampuni yote yanajihusisha na chakula. Hapo kuna uwekezaji katika ardhi, kwa hiyo hapa kuna ardhi, kuna nyumba, kuna majengo ya biashara. Kwa hiyo tukizungumzia mambo ya real estate ndo haya hapa. Unaweza ukanunua kiwanja chako ukiweka, baada ya muda fulani kikapanda. Ukajenga nyumba yako kwa ajili ya kupangisha watu, au ukajenga nyumba baadaye ukaja kuiuza. Majengo ya biashara kwa ajili ya kupangisha watu na wafanya biashara. Uwekezaji katika biashara nao upo. Kuna watu wanawekeza kwenye biashara, alafu kuna watu wengine wanafanya kazi kwenye biashara. Unaweza kusema wanafanya biashara, wanafanya kazi katika biashara. Kuna utofauti kati ya uwekezaji na nani? Na kazi. Kuna utofauti huo, watu inabidi waelewe. Utafiti na upangaji. Kwa hiyo hizi ni hatua tu ambazo unaweza ukazifuata. Cha kwanza utafiti, unataka kabla kuwekeza fanya utafiti wa kina wa biashara na soko. Tunaanzia sokoni, umeona slogan ya Ilikuwa ya clouds. Uchaguzi wa biashara, kwa lazima ujue ni biashara gani ambayo unataka kwenda kuifanya. Usimamizi wa biashara, katika usimamizi, katika maisha ya Tanzania hiki ndio kitu muhimu sana. Ukimwachia mtu and then ukaendelea kufanya mambo yako, utakuja kulia. Nishazungumzia sana kuhusiana na haya mambo. Watu wanafanya ujinga sana kwenye usimamizi wa biashara. Hizo biashara iwe kilimo, kukua na kuboresha. Katika vitu ambavyo watu wengi tunafeli na biashara nyingi ni huwa hazikui. Uwekezaji katika hisa na mitaji, kwa unajua hisa, umiliki, umeona soko la mitaji na dhamana, kwa hiyo tunajua kuhusiana na mambo hayo. Katika teknolojia na ubunifu, hizi teknolojia na ubunifu hapa tunazungumzia kuhusiana na startups. Kuna robotic, kuna akili bandia, zote hizo ndio haya mambo ambayo yapo. Bado sisi hatujafika huko. Hatua za kuanza kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kuna kupanga budget, kufanya utafiti, kufungua account, anza uwekezaji. Kwa hiyo hii yote lazima ujue kwamba wewe labda kila baada ya mwisho wa mwezi unahitaji kuwekeza kiasi gani. Kwa faida ya uwekezaji guys ni kutengeneza kipato, hamna kitu kingine. Hiyo ndio faida kubwa ya uwekezaji, hamna nyingine. Hizo nyingine zote ni bullshit. Kwa hiyo nilikuwa nataka nielezee tu kwa kifupi vitu gani ambavyo vipo kwenye uwekezaji kama mtu akihitaji kuwekeza na mambo kama hayo. Okay guys, have a nice day.